Sisi ni wanafunzi wa Maahad al-Hikma, tunasoma swafu ya awalu mutawasit. Tumeandaa igizo fupi la kumwandaa maiti kwa sababu jambo hili ni muhimu sana kulitambua katika jamii zetu, na hivyo basi tunaanza moja kwa moja bila kupoteza muda. Muislamu akishafikwa na hali kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza sisi kama Waislamu mambo ya sunna ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa, tunamfumba macho maiti, tunafunika macho ya maiti tukisema bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Fa'an ummi Salama radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Abi Salama wa qad shaqqa basaruhu faaghmadahu thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Kutoka kwa Ummu Salama anasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Abi Salama, akamkuta Abi Salama amekodoa macho yake. Cha kwanza kabisa alichomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifunika macho yake, kisha akasema roho inapochomolewa kule inapopelekwa, basi na macho ya maiti huwa yanafata kule roho inapopelekwa. Jambo la pili miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shaddu lihiyai, tunakaza kidevu chake kwa kufunga kitambaa. Hizo ni katika sunna alizotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa tumefanya hivyo, na miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunanyosha viungo vyake, talyinu mafasili, tunanyosha viungo vyake. Baada ya kuwa tumenyosha viungo vyake, tunamvua zile nguo alizokuwa amevaa hali ya kuwa anafikwa na umauti. Baada ya kuwa tumevua zile nguo, tunafunika shuka la moja kwa moja. Baada ya hapo, miongoni mwa mambo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ya wajibu ambayo ametuelekeza, jambo la kwanza la wajibu, tunaingia taghsilul mayit, kumuosha maiti. Katika sunna alizotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati maiti anaoshwa, wakati wa kumvua nguo, Mtume ametusihi sana tumvue nguo maiti hali ya kuwa hatumwangalii uchi wake. Hizo ni katika sunna. Baada ya kuwa tumemaliza kumuosha maiti, jambo la pili la wajibu ni takfinul mayit, kumvisha sanda maiti. Haya ni mambo ya wajibu ambayo tunatakiwa tumfanyie Muislamu. Baada ya kuwa tumemvisha sanda maiti, miongoni mwa mambo ya wajibu ya kumfanyia maiti, as-salatu ala al-mayit, tunaenda kumswalia maiti. Swala ya maiti, ndugu zanguni, ina takbira nne. Takbira ya kwanza, imamu atatoa takbira ya kwanza na kusoma suratul Fatiha. Baada ya kuwa ametoa takbira ya kwanza, imamu atatoa takbira ya pili na kusoma salatu ala nabii. Baada ya takbira ya pili atatoa takbira ya tatu na kusoma dua ya kumwombea maiti. Baada ya kuwa ametoa takbira ya tatu na kusoma dua ya kumwombea maiti, atatoa takbira ya nne na ya mwisho na kunyamaza kidogo na kutoa salamu. Baada ya swala ya maiti, kinachofata dafnul mayit ni kwenda kumzika maiti.
أيا عبد كم يراك الله عاصيا، حريصا على الدنيا وللموت ناسيا.
أنسئت لقاء الله واللهد والثرى، ويوما عبوسا تشيب منه النواصيا.
Kishki TV, nuru ya dini yako.